Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mechi kubwa mbili za kirafiki ambazo tumetoka kuzitazama siku ya leo ni timu ya soka ya Simba Sports Club sambamba na klabu ya soka ya Yanga. Siku ya leo zimeweza kucheza mechi mbili za kirafiki ikiwa ni sehemu ya kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Kwa upande wa mchezo wa kwanza ambao tumetoka kutazama ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea Afrika Kusini, na mtanange huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0, ambapo mabao ya Yanga yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Bao la kwanza la klabu ya soka ya Yanga lilifungwa na mchezaji Prince Mpumelelo Dube katika dakika 25, huku bao la pili likifungwa na mwamba mwenyewe Stephane Aziz Ki, huku bao la tatu likifungwa na mchezaji Clement Mzize katika dakika ya 57, na bao la mwisho la klabu ya soka Yanga limeweza kufungwa na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo Aziz Ki ameweza kufunga mabao mawili katika mchezo wa Toyota Cup mwaka 2024 uliochezwa pale Afrika Kusini, na Yanga Sports Club ndio mabingwa wa Toyota Cup kwa mwaka 2024 wakichakaza klabu ya soka ya Kaizer Chiefs wakiwa nchini kwao Afrika ya Kusini. Lakini mechi nyingine ambayo tumeishuhudia majira ya saa 1 pale nchini Misri ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Telecom, na mchezo huu umeweza kumalizika kwa mnyama Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Telecom ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao, ambapo bao la Telecom mshambuliaji ambaye ameweza kufunga ni Ashor Shika. Lakini Simba katika kipindi cha pili wakaweza kurejea na kuweza kusawazisha, kwa sababu katika dakika 68 Valentino Mashaka akipokea pasi safi iliyopigwa na Valentino Noma akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kusawazisha, yani bao la kwanza. Lakini bao la pili la Simba limefungwa na Lala Kichasambi katika dakika 82, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipinga chake. Basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Kwa hiyo pre-season ya Simba pale nchini Misri mpaka sasa wamecheza mechi mbili na zote wamefanikiwa kuibuka na ushindi, huku Yanga wakiwa Afrika Kusini wamecheza mechi tatu, wamefanikiwa kushinda mechi mbili na kufungwa mechi moja, ambapo Yanga alifungwa dhidi ya Augsburg ya pale nchini Ujerumani. Sasa mara baada ya matokeo haya kutokea, kupitia afisa habari wa kikosi cha timu ya soka Yanga Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno, ambapo kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga ameweza kuyapata, kisha akaandika hivi: Alhamdulillah, tumetoa onyo Afrika na tumeambia South Africa hii ndiyo Yanga, bad luck, na hii haikuwa ya Kaizer, hii inawahusu Makolo tarehe 8, na hizi 4 tumewalipia kile kisago walichokandwa wao. NB, kesho wananchi tunaanza rasmi na proper promotion ya tarehe 4. Kwa hiyo tunaona Haji Sunday Manara ameweza kutuma kijembe kizito kwa wekundu wa Msimbazi mara baada ya Yanga kushinda bao 4. Ameweza kukumbushia kwa sababu Simba walishawahi kufungwa bao 4-0 pale Afrika Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs mchezo wa robo finali wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Manara anasema kwamba kilichotokea basi kwa upande mwingine walichokifanya Yanga wamelipa kisasi ambacho Simba waliweza kufanyiwa pale Afrika Kusini. Lakini kupitia AHMED ALLY kwa upande wake mara baada ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Telecom ameweza kusemaje? Anasema hivi AHMED ALLY: jambo muhimu kwenye mechi za pre-season ni maendeleo ya kikosi na muunganiko wa timu. Katika mchezo wa leo kumekuwa na improvement kubwa ya kikosi na mwalimu anazidi kuimarisha jeshi lake. Huyo ni AHMED ALLY kwa upande wake akijaribu kusema kwamba kinachoendelea kwa sasa pale nchini Misri ni kwamba mwalimu anajaribu kuunganisha wachezaji ili waweze kuzoeana na kuweza kutengeneza flow ambayo wataweza kutiririka nayo katika mechi ambazo Simba watakwenda kuzicheza. Kwa hiyo hiko ndicho kilichojiri kwa AHMED ALLY sambamba na Manara mara baada ya Simba kuibuka na ushindi sambamba na klabu ya soka Yanga. Nini mtazamo wako? Nini maoni? Shuka eneo la comment, katudondeshe maoni, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni kuhusiana na mechi hizi jinsi ambavyo zimeweza kuchezeka siku ya leo.